Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala layla libasa wan nahara ma'asha. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma zake subhana zimfikie mbora wa umma huu, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, ni kwa mara nyingine tena tunaonana katika chaneli yetu hii pendwa kabisa, ili kupiana mambo ambayo ni adhimu kabisa, mambo makubwa ambayo yanawapata wanadamu kila siku, kila muda, kila miezi na kila miaka. Kwa hivyo, kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala, kwa kupitia haya tutakayokuja kuyaeleza, naamini kadari yake Allah tabaraka wa taala itapatikana biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ama leo hii katika darsa langu leo hii na mauidha yangu leo hii takhtassu ala sar'i, yanahusiana na upigaji kelele au tatizo la kupiga kelele. Na mtu nitakaposema kwamba tatizo la upigaji kelele, kwa haraka haraka atashindwa kutambua nini upigaji kelele, nini sababu inayopelekea upigaji makelele. Ama niseme as-sar'u, ma huwa as-sar'u wama anwa'iha, upigaji kelele ni upi? Swali la kwanza. Wama anwa'ihi, na namna zake ni zipi zinazopelekea mtu kupiga kelele. Ama nianze kwa kusema as-sar'u huwa ibaratu ani ikhtilali yusibu al-insani fi aqlihi, kwamba upigaji kelele ni hali ambayo inamkuta mwanadamu na ikampata mwanadamu katika ubongo wake na hatimaye kuvuruga ubongo wake na kupoteza mwelekeo wa ubongo wake, na hivyo kuwa anapiga makelele au kuongea ongea vitu ambavyo visivyofahamika kwa wakati maalum, vitu ambavyo visivyofahamika kwa haraka haraka, vitu ambavyo visivyofahamika hata katika jamii inayomzunguka mtu huyo. Lakini pia tunasema bihaithu la yadri almasab, tena makelele haya anayokuwa anayapiga mtu huyu inapelekea vile vile yeye mwenyewe huyu mpigaji kelele anakuwa hajui nini ambacho kinachosababisha yeye kuwa anapiga mayowe na makelele kama hayo. Wala yaani ma yaqul, lakini pia mtu huyu ambaye ni mpiga kelele au mwongeaji ongeaji anakuwa hajui ni kitu gani kinachopelekea yeye kuwa anaongea, lakini hata hayo anayoyaongea yeye mwenyewe anakuwa hayajui ni maneno gani au ni lafdhi gani alizokuwa akizitoa, edha ni nzuri au ni mbaya, anakuwa hajui katika hali za namna hiyo. Lakini pia wala yadri madha yafal, lakini pia huyu mpigaji kelele kwa sababu tu akili yake tayari imeshapatwa na tatizo, inamfanya mtu huyu si tu kuacha kujua yale ambayo anayasema, bali hata vile vile kutokujua kitu gani alichokuwa kikifanya kipindi hicho wakati wa tukio lilivyokuwa likitokea. Fahuwa la yastati'u an yarbita baina ma qalahu wama sayaquluhu, na mtu huyu anakuwa hawezi kujizuia kwamba ni neno gani ambalo anatakiwa aliongee na ni neno gani ambalo hatakiwi kuliongea. Kwa hivyo yaliyo mazuri, yaliyo mabaya, yote atachanganya kwa pamoja na hatimaye kuleta tafaruku na mfarakano mkubwa kabisa katika jamii ambayo anayoishi. Kwa hiyo fatarahu yatakhabatu fi harakatihi wa tasarufatihi wa afkarihi, utamwona mtu huyu anapata shida kabisa kati, anadondoka dondoka.
Anapiga kelele huku akidondoka, akiyumbayumba huku na kule, kana kwamba ni mlevi wa pombe, lakini hata utembeaji wake unakuwa ni wa kuyumbayumba huku na kule, lakini pia hata afkari zake, fikra zake zinakuwa si salama, fikratun salima, fikra salama kabisa kwa mtu ambaye aliye salama. Qala Alhafidh Ibn Hajar rahimahullah, anasema Alhafidh Ibn Hajar, mwanachuoni huyu mkubwa kabisa, yaqulu fi Fath al-Bar ani sar'i, anasema mwanachuoni huyu Ibn Hajar katika kitabu kinachoitwa Fathul Bari, kuelezea sar'i, upigaji kelele. Yeye huyu mwanachuoni anasemaje kuhusiana na upigaji makelele? Anasema hiya amaliyatu tamnau al-a'dhaa ar-ra'isiyya an infi'aliha man'an ghaira tammi, ni kitendo upigaji kelele ni amali au ni jambo ambalo linalopelekea viungo vya mwanadamu, viungo ambavyo vinaweza kutikisika na kuyumba na kufanya hivi na kufanya majambo kadha wa kadha, kufanya mambo ambayo yasiyokuwa mazuri, viungo hivyo kupelekea kufanya mambo ambayo yasiyokuwa mazuri, au viungo hivyo kuzuilika kufanya mambo mazuri na kwenda kufanya mambo mabaya. Huyu ni Ibn Hajar anaendelea kuelezea, anasema wasababuhu rihu ghalidh, na sababu yake hiyo inayopelekea hivyo viungo kutokufanya kazi katika hali ya kawaida, mtu kuanza kupiga makelele na kutokujua kitu gani anachokizungumza na kutokujua kitu gani anachokifanya, ni moja ya sababu ya kupatwa na rihun ghalidh, rihun alghalidh. Na ghalidhia hizi zinatokana na mambo mengi sana kama ile bardu yabis, haru yabis, bardu rutab, haru rutab na kadhalika, lakini zile safra, sauda na kadhalika ambazo nazo somo lake ni kubwa kabisa, ambalo kama tukianza kulielezea nalo litachukua muda mrefu, lakini in short au kifupi ni kwamba kupatwa na ghalidh, mtu huyu anakuwa katika hali za namna hiyo. Lakini pia tanhabisu fi manafidhi ad-dimagh, ghalidhi hiyo hizo nilizozitaja zinakwenda moja kwa moja na kwenda kuingia katika ubongo wa mwanadamu na hatimaye kusababishia ubongo kupata shida na kupoteza network yake, na hatimaye mtu huyu kuanza kuongea vitu ambavyo asivyovijua, akaanza kufanya mambo ambayo asiyoweza kuyajua kwamba amefanya kitu gani. Au bukhara radii, au kupatwa na bukhara, mvuke unaotoka katika tumbo na kupanda moja kwa moja katika ubongo na ukaweza kuuzidia ubongo wa mwanadamu, hatimaye mtu huyu atapoteza mwelekeo. Lakini pia tunasema yartafau ilaihi ubongo, bukhari hiyo au moshi huo unapanda moja kwa moja min baadhi adai, hadi katika baadhi ya viungo vyake huyu mwanadamu, wakati tattabi'uhu tashannuju fil a'dai, na hali hiyo humpelekea baadhi ya viungo vyake kupata tatizo la kukakamaa viungo vyake, aidha mikono yake ikaanza kuwa na kakamaa au miguu yake ikaanza kuwa na kakamaa au shingo lake na baadhi ya viungo vingine. Fala yabqa tashkhis man'a muntasiba bal yasqut wa yakdhifu bizubad, hali hiyo itambakia, itamfanya mwanadamu huyu kuondokewa na ubinadamu wake, uhalisia wake, yani ule utu wake utaweza kumtoka kwa sababu tu amepatwa na tatizo la namna hiyo. Lakini pia kupatwa kudondoka dondoka, kupiga makelele na hatimaye ukamwona anatokwa na povu mdomoni na kadhalika. Hiyo hali itampelekea katika maisha yake na kuyagharimu sana maisha yake mwanadamu huyu aliyekumbwa na kitu kinachoitwa asarau, upigaji makelele. Kwa hiyo Ibn Hajar ameelezea katika hali za namna hiyo, lakini pia tunasema fasarau nawan, upigaji kelele una namna mbili. Kuna sarau al-ikhlat na sarau al-arwah. Kuna upigaji kelele wal ikhlat, upigaji kelele unaotokana na ikhlati ambazo ndizo tulizozisema zile aina nne nne zile, safra, sauda, balgham na kadhalika. Lakini pia tunasema zile bardu yabis, haru yabis, bardu rutab, haru rutab na kadhalika.
Kwa hiyo hali hii ni aina ya kwanza ambayo kama ikimpata mwanadamu vitu hivyo, basi mwanadamu huyu itapelekea awe anapiga makelele, awe anadondoka dondoka, awe anasema vitu ambavyo asivyovijua, awe anafanya vitu ambavyo asivyovijua, awe anatokwa na povu, anatupa mikono huku, anatupa miguu kule, akipiga mayowe ya aina mbalimbali na kadhalika. Lakini pia ipo aina nyingine, nauu akhar, aina nyingine ya sar'u ambayo inaitwa sar'u al-arwah, upigaji kelele unaotokana na mashaitani, Mwenyezi Mungu ayalaani popote pale yalipo kwa uweza wake subhana. Kwa tukianza kuelezea sar'u al-ikhlaq, upigaji kelele huu ambao unasababishwa na hizi aina nne nilizokuelezea, tunasema falula qad arafahu alulama biannahu ibaratun an nashati kahrubaiyi, kwamba matabibu wa kihospitali aina hizo nne nilizokutajia wamekwisha kuzitambua na wanazijua kidaktari kabisa kwamba ni tatizo ambalo linatokana na umeme katika mwili wa mwanadamu, watahiju fi baadhi khalaya almukhi, na hivyo pia kupelekea vile vile kuleta tahij katika chembe chembe hai za damu zinazotembea katika ubongo wa mwanadamu, lakini pia chembe chembe hai zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu. Yahsulu lisahibihi baina alhini walhini alakhar, ambayo tatizo hilo la umeme unaozidi katika ubongo wa mwanadamu unampelekea baadhi ya nyakati anajikuta anapiga makelele, anaongea ovyo, anaanguka anguka, mikono inakakamaa, miguu inakakamaa, na baadhi ya viungo vingine vinakuwa vinashindwa kufunga au kujifungua katika hali za namna hiyo. Lakini katika hali nyingine, hali hiyo ikimwondoka, anarudia kuwa katika hali yake ya kawaida, na ataongea mambo ya kawaida, ataongea katika hali ya kawaida, atafanya vitendo vya kawaida ambavyo hata na jamii au familia itaweza kuona kwamba ndugu yetu amepata nafuu, amerudia katika hali yake iliyokuwa nzuri. Lakini wa hadha naw'u yumkinu ataarufu alayhi an tariqi takhtit almukhi, lakini tatizo hili ambalo tunasema ni la kibiology ambalo linaweza kujulikana katika takhtit almukhi, kufuatilizia ubongo wa mwanadamu husika ambaye amepatwa na tatizo hilo, au rasmi almukhi bilkompyutar, au jambo hilo likaweza kupimwa kwa kutumia kompyuta, mtu huyu anaweza akaonekana na hili tatizo kama hilo la akhlatu hizo. Tunawaachia madaktari wa kihospitali wanaweza wakalifanya vizuri kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini wapo ambao sasa waliopatwa na tatizo kama hili wameenda mahospitalini, wamechukuliwa vipimo vya aina zote na bado tatizo halionekani, halisomeki kwenye kompyuta wala kadhalik, lakini mgonjwa anaendelea kuwa anapiga makelele, anaongea vitu vya ajabu ajabu, anafanya vitendo vya ajabu ajabu, anadondoka, anatoka povu, anatupa miguu huku na kule, kitendo ambacho hiki sasa tunasema itakuwa ni katika ile naul akhar ambayo ni sar'i al arwah, ni upigaji makelele unaotokana na mashaitani, fanaudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo tunasema makelele sasa unaotokana na mashaitani waliokuwa waovu wachafu wanaoingia katika miili ya wanadamu, mapepo yanayoingia katika miili ya wanadamu na kuleta shida na kuleta vurugu za namna hiyo, tunasema fahuwa tusallitu shaitanu ala mukhi almasru'i, ni kitendo ambacho cha sheitani husika anapomwingia mwanadamu na kuingia katika mwili wake mzima na kumtembea na kwenda kujikita katika ubongo wake mwanadamu huyo, na hatimaye muda huo mwanadamu huyu ataanza kuongea vitu vya ajabu ajabu, ataanza kutukana, ataanza kudondoka dondoka, ataanza kutupa miguu huku na kule, na wengine povu zinawatoka, anapiga makelele na mambo mengine kadha wa kadha hutokelezea katika hali za namna hiyo. Anasema wa ihdathi baadhi alirtibak fi tawlid wa tawassul wa وضخ الكهروبية من المخ إلى باقي الأعضاء الجسم فيحدث الصرع حسب تحكم الشيطان في جوارح الإنسان جزئي والكولي.
Tunasema kitendo hicho kitampelekea mwanadamu huyu baada ya kuingiwa na sheitani huyo na kwenda kujikita na kufanya markazi yake kuwa katika ubongo wa mwanadamu huyu, kitendo hicho kitampelekea mwanadamu huyu sasa kuanza kupiga makelele, kupiga, kudondoka dondoka, kutupa miguu huku na kule na kujiona kwamba si mtu tena wa kawaida. Hali hiyo itaweza kumdhoofisha mtu huyu na hivyo kupelekea baadhi ya tashannujat, baadhi ya maumivu au ya kukakamaa baadhi ya viungo vyake katika mwili wake mzima, kama jinsi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, hakika shaitani anaweza kamtembea mwanadamu na kutembea mwili mzima kupitia mishipa ya damu. Kwa hivyo jambo hili ni tatizo sana, na ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema inna shaitana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani kwenu ninyi ni adui na mfanyeni kuwa ni adui. Sasa isije ikawa kwamba sasa sheitani ameingia katika mwili wa mwanadamu, unaanza kuuliza kwamba tukuletee nini, tukuletee maziwa, sijui tukuletee asali, tukuletee miwa, tukuletee ndizi, sijui tukupe chano na kadhalika. La, bali huyo ni sheitani na anatakiwa aondoshwe kwa kadari yake subhanahu wa ta'ala. Ama ndugu yangu, kutokana na tatizo kama hili, ndugu yako Hamisi Suleimani sikupenda kuficha mambo makubwa ambayo kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala amejalia yawe kifuani mwangu, edha kalima yake subhana au mimea imeao ardhini, kwa kuweza kuondosha hizi akhlaq shaitani au akhlaqi ile biolojia, matatizo ambayo ni saraa za kishaitani, au hata kama zitakuwa ni matatizo ya kibiology tunaweza kuyaondosha kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala, na mtu akaondokewa na hali ya uenda wazimu alionao, upigaji makelele, kujitupa huku na kule, na pengine hata kuondokewa na nguo kumdhalilisha mbele ya watu. Angalia wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuna dada mmoja alikuja kushtaki kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akasema, Bwana Mtume Muhammad, mimi napatwa na mashaitani mara kwa mara na kuomba Bwana Mtume uniombee kwa Mwenyezi Mungu Subhana mashaitani haya yaweze kuniondoka, kwa sababu yananipigisha makelele, yananifanya nafanya vitendo ambavyo mimi mwenyewe katika hali ya kawaida siwezi nikafanya, lakini pia nadondoka, natupa miguu huku na kule, natokwa na mapovu, na mbaya zaidi najikuta nimekaa wazi, yani mwili wangu unakuwa umetakashafu. Anasema atakashafu ya Rasulullah, nakaa wazi mwili wangu mbele ya familia, jamaa na hata watu majirani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, akamkhiarisha mambo mawili kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Anasema kama ukiweza fanya subira na malipo yako ni peponi, ama niweze kukuombea na sheitani huyo aweze kukuondoka. Sasa mtihani huu aliopewa mama huyu, akaona akhera ni bora sana kuliko dunia. Ndio maana Allah anasema walal akhiratun khairun laka minal ula, akhera ni bora zaidi kuliko dunia. Kwa hiyo mama huyu akachagua akhera kwa maana ya pepo, akasema basi mimi naitaka pepo, au mashetani yaache yaendelee kunifanyia mabaya, lakini almadi mimi niweze kuipata pepo. Na madamu wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umenibashiria mbele ya Allah tabaraka wa taala, basi acha niipate pepo. Isipokuwa kitu kimoja tu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba uniombee niweze kuondokewa na tatizo hili la kufunuka nguo zangu na kukaa wazi, kitendo ambacho kinanifanya nipate aibu mbele ya jamaa, ndugu, familia na hata watoto pia. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata kumwombea dua na mama yule akabakia salama, na akiwa hapa duniani tayari akishabashiriwa pepo. Na hata masahaba walikuwa wakionyeshwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hivi ni kuonyesheni mtu wa peponi. Wa masahaba wanasema bala ya Rasulullah, kwa nini usituonyeshe? Anasema hadha almar'atu sauda, mwanamke huyu mweusi ni mtu wa peponi. Ama ndugu yangu, nipende kukwambia kwamba na sisi pia kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tunaweza kuliondosha tatizo lako la mashaitani yanayokusumbua katika mwili wako, na ndio maana leo hii nikakuletea zawadi kubwa kabisa ya mafuta haya ambayo ni mafuta mujarabu kabisa. Kama utayatumia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, wallahi yanaenda kuondosha tatizo la mashaitani.
Mashaitani wanaoleta vurugu katika mwili wa mwanadamu, mashaitani yanayosababisha kwako wewe kupiga makelele na mayowe yasiyojulikana, mashaitani yanayokusababisha unapiga makelele na mayowe pasi na wewe mwenyewe kupenda, au mashaitani yanayosababisha wewe unakuwa unadondoka hadharani, aidha ni mashuleni, unasoma shule, mtoto wako anasoma shule, anakuwa anadondoka dondoka sana huko mashuleni, au anadondoka kazini, pahala popote pale. Mashaitani hayachagui. Umevaa vizuri, umevaa smart, lakini mashaitani yanakuja kukuletea madhila na kadhalika. Inakuwa ni hali ambayo si njema katika jamii. Lakini pia hata wewe ambaye ulioko nyumbani, mashaitani yanakuletea shida na mabalaa ya aina mbalimbali, basi waweze kuyatumia mafuta haya. Ni mafuta mujarabu sana sana wallahi, yani juriba wasaha mirara, yani juriba mirara wasaha, yani imejaribiwa mara nyingi sana kwa watu wetu wa aina mbalimbali ambao wanakuwa wakiyahitajia mafuta haya, na ameweza kuwaondoshea matatizo ya mashaitani, kupiga makelele, na hata kama kuondokewa na akili kishaitani, na hata kuondokewa kiakili kwa sababu ya maradhi ya kibiology. Inshallah mimi nikwambie mafuta haya yanapatikana kwetu sisi na utaweza kuyapata, tutaweza kukufungashia hata kama upo mbali kiasi gani. Dunia siku hizi imekuwa ni ipo kiganjani, kwa hiyo unaweza kuyapata na tukaweza kuagizia na ukaweza kuyapata kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Ni mafuta ambayo yametokana na mimea ambayo ni mitukufu wallahi, mimea ambayo imetajwa na Allah tabaraka wa taala moja kwa moja katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, falyanzuri linsan ila taamihi, afanye tafiti mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, mimi nikutakie kheri na fanaka tele, na uweze kuondokewa na mashaitani hayo yanayokusumbua kila siku, yanayokusababisha wewe unagombana na mume wako, yanayosababisha wewe huelewani na familia yako, yanayosababisha wewe unatafuta kazi hupati, yanayosababisha wewe hata kuolewa huolewi, sijui kama majini mahaba, majini subiani, majini makata, sijui majini gani, lakini yote hayo yanaweza kuondoka kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Inshallah ndio yapate azait nabat, mafuta haya ya mimea ambayo min ashjar almubarak, kutoka katika mimea ambayo iliyobarikiwa na Allah tabaraka wa taala. Pengine waweza kutaka mawasiliano na mimi Shekh Hamisi Suleimani, basi waweza kunipigia moja kwa moja na tukaweza kuongea kwa namba ya 0685 49 63 36, au pia waweza kunipigia tukaweza kuongea moja kwa moja kwa namba ya 076 07 65 89 30 20. Lakini pia kwa wale wenye kutumia zile simu kubwa za kuparata zile, waweza kunitafuta kwenye WhatsApp, tukaweza kuongea kwenye WhatsApp, tukatumiana message, tukaongea kwa audio au hata tukaongea moja kwa moja kwa video call. Waweza kunipigia kwa namba ya 0758 67 85 52 au kwa namba ya 0713 43 98 91. Ni mimi wako Shekh Hamisi Suleimani, nikuage kwa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.